Kwa mfano, hata rafiki yangu alikuja kunitembelea nafikiri jana. Katika kipimo cha HIV, vipimo viko vingi sana vinaotambulisha kuwa mtu huyu ana mistari miwili, viko vingi sana. Lakini ushauri wangu si lazima ufate, ni taaluma ambayo mimi naitoa. Ikikupendeza uifate, usikupendeze uiache. Hata leo kaja dada yangu ananiambia, T.R.Msigwa nipe dawa, nikamwambia hapana, katumie limao tu. Damu inavyotembea ukitizama, ukiona inaanza kujikata kabla haijaandika ule mstari wa kwanza wa positive, ikaja kuandika mstari wa negative, baada ya dakika 2 ikaanza kujikusanya. Nitaeleza mtu wa namna hii hastahiki kuambiwa na VVU. Unaweza ukatengeneza vigezo vingi, imereact, imeonyesha mstari, sikukatazi, ni mtazamo wako, ni uelewa wako, na ndio sifa ya Mungu. Kila mtu kampa uelewa wake na mtazamo wake. Ndio maana walimu wanatufundisha vizuri sana darasani, lakini upokeaji unakuwa tofauti. Kuna anayetoka wa kwanza, kuna anayetoka wa mwisho, kuna anayetoka wa pili, wa tatu, wa nne. Ni namna unavyomuelewa, namna unavyopokea, namna unavyofanyia uchunguzi kile unachokielezwa vizuri ni tofauti. Kuna mtu anafundishwa, anafanya kazi kwanza kwa kujiuliza kwa nini anamueleza vile au anamfundisha vile. Hiyo njia ya kwanza. Lakini anakifanyia kazi kujua alichofundishwa kina ukweli kiwango gani. Lakini kuna mtu akihadisiwa na yeye anaenda kumhadisia mtu mwingine. Watu wa namna hii hawako sawa, kila mmoja na ufahamu wake na uelewa wake. Ninachotaka kuonesha ni nini? Nachotaka kuonesha katika wizara yangu ya afya, moja, kuna uwezekano wa kukaa zaidi ya miaka 3 bila kula aina yote ya dawa yenye chemical na mtu akawa salama, figo likawa salama, ini ikawa salama, kila kitu kikawa salama, kwa kutumia 4A9 na kutumia vitu ambavyo ni rahisi sana vinapatikana. Kwa mfano chai, vinaotengeneza chai ni nyingi sana. Kwa mfano mimi T.R.Msigwa, chai yangu inatokana na viungo 4 tu, haitokani na kitu kingine chochote. Labda niende kwenye sehemu wanikirimu chai ambao wao wameiandaa, lakini kama wataniruhusu kusema, nitawaambia chai yangu inahitaji vitu 4 tu, na mtu akitumia hivyo mwili